Hi, kwa majina naitwa Gathiu na kwa hii video tutaangalia paper trays za Epson printers na tutaangalia printers mbili, two photo printers. We have this Epson L850 na kuna hii ingine inajiita Epson L8, I mean L180 50. Na wache tuanze na hii Epson L850. This is an A4 6 ink photo printer, lakini pia inaweza print plain papers and other types of papers with a limit of A4 size. Haiwezi print beyond A4 size. Now our focus here is on the what you call, tunasema paper tray. So paper tray iko na tray moja which I want us to focus on, and this is the paper tray. Karatasi huwa zinawekwa hapa. Tuone kama tunaweza ona huko ndani. Yeah. So hapa ndo unaweka karatasi and then they are pulled inside the printer. Now wacha tuanze na karatasi dogo kama hii ya picha. This is what we call the 4R size, that is 10 by 15 centimeters. So let's put it here. In this printer, ni vizuri kuangalia printer yako ujue unafaa kuweka karatasi side gani. In this case hii unaiweka kwa side. Kuna zenye unaweka katikati na kuna zenye unaweka kwa side. Hii L850 unaweka kwa side, this side. Juu pia the pickup roller ama kitu yenye huwa inachukua karatasi like this wheel here, hii unaona hapa, hapo ndo ina pull hiyo karatasi ingie ndani ya printer. Sasa kitu moja huwa naona watu wakimistake ni kutotumia hii paper guide. Unaweka karatasi yako hapo, lakini you don't use this paper guide. Make sure kila time ukiweka karatasi ume pull hii guide. Umeona hapo imefungiliwa na karatasi, can't move. So you can first pick your paper a little juu and then you move your guide. Unahakikisha hiyo guide yako imefikia karatasi kidogo. So una make sure hii guide yako imefikia karatasi. And reason ya kufanya hivi ni hii karatasi isikuwe ina move. Juu unapata ukifika ni kuprint, if you have given it so much space it might get pulled, na ikikuwa pulled iingie ikiwa imekaa hivyo, you see, ama ingie ikiwa imekaa hivi na inaweza kujam, ama upate picha yako haijaprintiwa vile ulikuwa una expect, imeacha some patches, haijaprint vizuri. So always make sure unaipeleka kwa side and then make sure you make use of this guide. You push it mpaka inafikia karatasi yako so that your paper does not move sideways. Iko imeshikiliwa vizuri hapo. Now, kitu ingine ya kunote ni ati this Epson printer huwa ina print on the top side of the paper. So ukiweka karatasi hivi itachorwa hii pande ya juu, hii pande ya chini haitachorwa. Unaona hii pande ya chini ni ya brand na anajiita Crayon Royal Paper. So ile side nataka iprintiwe unaiweka ina face up. Should always face up that way. Alafu pia ukumbuke ku pull hii tray hii ya kushikilia karatasi hapa. Let me cross this. Make sure una pull hii ndio karatasi yako ikifika kutoka isije ikaanguka. Ukiweka kama imefungika hivyo, kama ni karatasi kubwa ita print alafu ianguke chini. So make sure una pull hii.
Especially kama ni karatasi kubwa. Kama ni kama hii ya picha, most likely haitaanguka, itakuwa mahali hapa ndani. Haya, wacha sasa tuweke karatasi ya A5 size. This is 10 by 15. Na maybe kabla niweke hiyo kubwa, kuna kama hizi karatasi dogo, kuna hizi nimekata, that is half the size of this 10 by 15. Nimezikata mara mbili za kuprint passports, passport photos. So hizi nazo ni kama tu hii, lakini juu najua passport itaprintiwa from here to the center, nakata tu hizi mara mbili and then naziweka tu that way. Make sure zimefika huko ndani. So hii ikiprint, itaprint tu the passports. Just make sure passport zako hazijapita, yani hazijajaa hii karatasi. So zitakuwa zikitumika tu, hii karatasi nusu ndio itatumika, alafu passport zote hizo nne for passport photos zikuwe ziko hapo. So you can put it there. If hii ilikuwa imesonga, make sure umeisongesha to that extent. Na pia hii sometimes by mistake inaweza tokana, so it's good to just pull gently. Usisukume, usikae kama unatoanisha hii ukisukuma, juu kuna vile inaweza tokana. Acha tuangalie hiyo size ya A5. Now A5 is half the size of an A4. Again tumesema hii side ya juu, hii side na shine ndio tunataka kuprint. So let's move this. You have to move this guide. Naweka karatasi yako hapo. Alafu again you have to make sure ati hii guide umeileta. Of course usifinye sana. Naileta hadi hapo. Make sure at least ina move, lakini haijafinywa sana na haita move sideways. Ikifika ni kuprint, teremka tu vizuri. So that is A5 size. Let's look at A4 size, which is the limit actually. Hii ni Royal sticker paper. Again, ile side na print ni side ya juu. Hii side ya chini haiprint. I mean, we want to print only on the top side. At Epson tumesema ukiweka hivi na print hii side ya juu. So again we pull this, put our paper in there, alafu make sure you push this until ifikie hiyo karatasi. Yeah. So that's how to load. There's another mistake to avoid ukiweka hii karatasi. Wakati mwingine unaona, I want you to be keen here. Unaona hii karatasi unaweza weka upate hii imeenda mbele. You see that? Hapa kuna vile imeacha space, hapa iko sawa hii side. So make sure hii karatasi haiko mbele huku. Make sure iko kwa tray vizuri there. Si ati moja iko huku mbele, huku mbele hivi. Ikifika kupull hiyo karatasi ikiwa imekaa hivyo itajam tu. So always ensure ziko kwa tray kabisa, like that. Haya, something else to notice, the paper capacity ya hii tray ni karatasi ngapi unaweza weka hapa. So wacha kwanza tulete hii guide. Ukiangalia vizuri utaona hapa kuna this part here. So hizi karatasi ni kusema karatasi unaweza ziweka as many as you want here. Okay. Lakini zikishafika this level, zikishafikia aka kakitu, hufai kuongeza zingine. Zikifikia sasa hapo, Hufai kuongeza karatasi zingine, zinafaa kufika hapo. Although I would recommend weka karatasi kama like 10. Kama ukiweka nyingi sana uweke kama 10 hivi, zikiisha unaongeza. Don't overload. Juu again uki overload italeta shida za kujam. So don't overload. Look at this mark here if you have to put so many papers. In most cases you won't need to put so many papers. So I guess that's it on this Epson L850 tray. So ukikuja kwa kuprint, maybe something extra to add on that. Ukikuja sasa ni kuprint, printer yako ama printer setting. Ukienda kwa printer settings, ukienda kwa hii Epson L850 tray itakuwa tu here, the main tray. Although they also have like zina printiaga either PVC IDs ama CDs hapa hivi, but that is a lesson for another day. So the main tray is this one. Sasa Epson hainanga paper type detection, so ile karatasi tu utaipatia on the end of the printer, it will just take the paper. Okay, it will just take the paper. It is upon you. Ukienda kuprint, you choose the appropriate size, but on this end of the printer ukiweka karatasi, printer ita print na karatasi yenye umeipatia kulingana na vile utaset mashine yako. So hii haina settings mingi, ikikuja ni ku feed the paper. So that's all on this Epson L850. Next we look at this Epson L18050. Acha niteremshe hapa chini. Now tukikuja kwa hii Epson L18050, haiko different sana na the one you just looked at, Epson L850. Kuweka karatasi, this is the main tray. Kwanza unafungua hii and then you pull this. You can continue pulling, yeah, up to that point actually. Haya, hii sasa, this one can print up to A3 size, but nataka to focus na this the guides. Tuseme una print na hii 10 by 15 centimeters. Hii sasa unaweka katikati, weki kwa side, alafu unasongesha hizi guides mpaka zina hold hii karatasi sasa vizuri, such that it can't move in either direction. So hizi zina move na hakuna yenye huwezi move. Unaweza move ya hii side na unaweza move ya hii side. So hii mguu yake yenye ina pull iko, I don't know if you can see it, iko hapa, inakuanga hapo katikati. Guys, you can see it right there. Inakuanga hapo katikati. Okay, let's look at A4 size. Na pia hii printer ina print the top side, so you see kama ni hii branded paper, is a sticker paper. Make sure the top side ndio unataka kuprint. You do it a print. You again, you bring the guides. Ndio ikifika kuprint karatasi yako isiingie imeinama hivi ama hivi. So that's how you do it. And then pia unaweza weka hiyo, maybe to prevent objects from getting in there. Haya, size ya A3. Ukitaka kuweka size ya A3, let's experiment this with a plain paper. Again, una make sure guides zako sasa utazimove to the very end, lakini pia make sure You bring them closer. Ndio sasa zishike hiyo karatasi vile inafaa bila kuikunja. Usiikunje namna hiyo. Make sure just bring them close, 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 close. Yeah, that's good. Such that it can move, but it's not folded. So hii ni ya kushikilia hii karatasi kubwa kama hii ya A3. That's it. Alafu naweza funga hapo. Sasa kitu ingine ya hii printer yati you have to pull this so here out. If you don't pull this out for this particular printer, haita print, and it's going to show an error on this. It's going to indicate an error here. Iko na like a key showing that unaona hapa kuna space ya karatasi kutokea vile hii imetengenezwa, so lazima ufungue kwanza ndio karatasi iweze kutoka. So kama hujafungua hapa haita print. Haya, now on matters paper capacity, unaona hii kuna hii mahali imefika, so it means papers can zinaweza jaa up to that point, lakini haziwezi pita hii mark. Kuna hapa hivi ka limit, although you should not load so many papers at a go. Unafaa kuweka tu kidogo kidogo. Again, make sure ukiweka karatasi yako haiko folded, whether you're using this Epson printer or the 850, just make sure hizi edges hakuna mahali karatasi imejifold. Juu sasa ikijifold alafu sasa umeiweka ati hapo ndani, mtasumbuana, itajam. Make sure your paper is always flattened out kabla uiweke kwa any of the trays. So again, hii printer pia inakuanga na tray ya kuprint either CD ama PVC IDs, lakini ikikuja kwa print in printer settings, the main tray that you're going to choose is this particular tray, and most importantly is to make sure karatasi yako imeshikiliwa vizuri na guides. Well, that's it on Epson trays. We've looked at these two printers, na kitu tu moja ya kukumbuka ni eti ukiweka karatasi kwa tray, make sure umetumia hizo guides vizuri, zishikilie hiyo karatasi vizuri, ndio ikiprint isimove either side. Thanks for watching. I'll see you in the next video, but make sure to leave a comment, like, share, and subscribe. I'm Gathiu. See you in the next one.